Nilizungumzia visiwa vya Zanzibar vinahitaji kulindwa, na sikuzungumzia nika identify kwamba ni watu kutoka Tanzania bara au Tanganyika waje na pasipoti. Kama kuna mtu anaweza kuifuatilia klipu yangu akaniambie kwamba nilitaja direct kwamba watu kutoka Tanzania bara au Tanganyika waingie kwa pasipoti, basi aniletee. Kama ni kwenye vyombo vya habari, aniletee mimi kwenye simu au popote pale ambapo anaona yeye inafaa kunipa ujumbe. Sikusema hivyo. Mimi nilisema vinahitaji kulindwa, inahitaji pasipoti irudi, kwa sababu Tanzania hii ni kubwa. Hii Tanzania tumepakana na majirani zetu ambao wana sura zinazofanana na sisi, wana lugha inayofanana na sisi, lakini inafikia wakati kuna udanganyifu hata kwenye kupata vitambulisho hivi. Watu wengine wanadanganya, wanapata vitambulisho, wanaingia pale Zanzibar. Kwa hiyo wanapoingia pale Zanzibar, inakuwa sasa unaweza kukuta pale kuna watu wa mataifa ya jirani ndio wanachukua zile kazi. Unaona? Zile kazi ambazo niliziainisha na ziko nyingi. Inawafanya Wazanzibari, na unajua Zanzibar hakuna viwanda, eh? Kwa hiyo kazi zetu ni zile ambazo sio rasmi sana. Ni kazi zile za kutumia nguvu, kujitumatuma, maana hamna viwanda. Viwanda ndio vinajengwa sasa hivi. Nafikiri sasa hivi kuna viwanda vichache ambavyo watu wameanza kupata ajira. Kwa hiyo kwenye swala hilo, lakini Zanzibar kuna identification kwamba hata Tanzania sisi wenyewe wote tunajivunia utamaduni wa Zanzibari. Ile hali, ile silka za Mzanzibari, tabia za Mzanzibari tunajivunia. Leo tukizikuwa wageni wamejaa, zikaweza kuondoka zile tabia, tutajivunia nini? Hivi unajua kutaja neno Zanzibar unafikiria yale yaliyopo Zanzibar, karafuu, upole wa Zanzibari, watu wakarimu, Zanzibar pale tulikuwa sisi hatufungi milango. Sasa hivi mpaka fensi zetu sasa hivi unaziziba, huoni nje. Vitu kama hivyo tunataka kuvilinda. Umenifahamu mheshimiwa mwandishi? Kwa hiyo sikuwa na lengo baya, lakini pasipoti ilikuwepo. Mimi mwenyewe nimesafiria pasipoti na hakukuwa na tatizo. Na lengo la lile pasipoti ni kwamba unapoweka pasipoti utakuwa na nafasi ya mtu kumuuliza. Kwanza utajua anaingia lini, anakwenda wapi, anakwenda kufanya nini na ataondoka lini. Lakini pasipoti haikuzuii kwamba umesema nitakaa siku 30, maana ndio ukae siku hizo. Pengine ukifika kule unaweza ukaona fursa. Okay. Unafuata sheria na taratibu kwamba sasa nimeamua kufanya biashara hapa Zanzibar. Kwa hiyo sheria za Zanzibar zikoje? Unaenda kwa sehemu za kisheria, unafuata taratibu, unaishi kwa vile wewe ni Mtanzania, sheria zako zitakuwa nyepesi tofauti na mtu kutoka nje, Lakini utaratibu umejulikana.
Nje ya Tanzania.
Sasa hivi pale Zanzibar tuna sheria pale kwamba watu wa jirani wakiamua kwamba kupinga baa isifunguliwe, haifunguliwi. Lakini sasa hivi nenda Zanzibar, kwa sababu kuna watu wanapinga lakini sheria hazifuatwi. Sasa hivi kuna mabaa, hulka na tabia za Wazanzibari zimepotea.